Waliomba uraia.
Wewe ushangai Simba ndio timu bora. Wanaumia mwaka huu.
Hivi waliomwombea raia. Yanga waliomwombea raia nani? Alikuwa nani?
Doumbia. Sasa Doumbia hana faida.
Walisema yule msukumo.
Yaani huwezi kumwombea uraia mchezaji asiyekuwa na faida. Hebu hasa sasa mabara. Hebu ashumu ndo Chama angekuwa Mtanzania. Kwa yale mambo wanaofanya. Doumbia anafanya nini? Sikuitia tu hasara nchi. Yaani Doumbia anaitia tu hasara nchi.
Angetia hasara.
Anaitia tu sasa anacheza nini sasa? Hebu waza, hebu fikiria.
Okay, wanasema mdogo bana.
Sio mdogo, sikiza Mavara, tukubaliane na ukweli kwamba Okello ni mchezaji wa kawaida. Mfuatilie Okello namba zake. Ili tumuone mchezaji ana ukubwa gani. Ngoja nikupe hii standard ya kugundua mchezaji, ubora wa mchezaji. Kwa nini Chama kawa mkubwa? Sio kama Chama kuna kipindi anacheza chini ya kiwango anacheza. Ila Chama ana rekodi zile mechi muhimu zote, big match anaziamua. Alafu kama hujafuatilia Okello, Okello big match haonekani. Hivi unanielewa? Chama zile big match anaziamua. Okello big match umuoni. Okello anasubiri mechi zake hizo za Mtibwa si na nani ndo na mechi zake za Sodo ndo utamuona Okello. Okello icheze Yanga na Azam ligi kuu umuoni. Okello Simba na Yanga umuoni. Okello si Yanga na Waarabu umuoni. Sasa angalia Mwamba Lusaka. Okello ni mchezaji wa mechi ndogo. Okello ni mchezaji wa daraja la chini, low standard bridge, low standard bridge. Mchezaji wa daraja la chini Okello. Hauwezi kumfananisha na Chama Mwamba Lusaka. The high standard bridge, gravity juu. Top top Chama Mwamba Lusaka. Mabara. Mabara mimi nakwambia huyu Chama huyu. Chama anakuja kuwa watu Chama. Mimi ndo nakwambia msirudie.
Hivi kilichokuwa hapa kule Yanga perform sana kitaalamu.
Chama ni Simba, Simba ni Chama. Umeelewa vizuri? Chama ni Simba. Alafu kitu sio kijua Yanga wana roho mbaya. Yanga walitaka kufanya kitu kimoja. Hii labda nikupe exclusive mnaita wenyewe. Yanga anataka kutuonyesha kwamba wewe mchezaji wenu nyinyi mnaomuimba, sisi tunamweka benchi. Walikuwa lazi watolewe hata klabu bingwa robo finali wasiende, Chama tu asicheze. Hivi kwa akili yako ile mechi ya Yanga na nani wana Waarabu watakuwa goli moja, Chama kakaa benchi angecheza Yanga asingevuka. Kwa hiyo Yanga aleka ile usuda kwamba nyinyi mnamuona ustar, sisi tunamweka tu benchi. Wapo lazi waumie, Chama asicheze.
Kwa roho mbaya.
Sisi thamani ya Chama ndio tunajua sisi, sio mtu mwingine.